Nimefurahi sana niliposoma kisa cha Muhammad ibn Sirin alayhi rahmatullah. Muhammad ibn Sirin binti yake aliposwa na mtoto wa khalifa. Kuangalia cheo cha mtu, kabila ya mtu, uzuri wa mtu sio msingi wa kujenga ndoa ipatikane baina ya watu, kwa sababu hakuna mtu alichagua mimi nataka nizaliwe nikiwa kabila fulani. Hakuna mtu alichagua mimi nataka nizaliwe nikiwa rangi fulani. Hakuna mtu alichagua mimi nataka nizaliwe hivi. Usijifakhiri na kitu ambacho kwamba umekipata bila bidii yako. Usijifakhiri na kitu ambacho kwamba umekipata bila bidii yako. Hakuna mtu alifanya bidii ili awe Msomali. Hakuna mtu alifanya bidii awe Mwarabu. Ndio maana hiyo hakuna siku utafanya mgomo sasa mimi naama kwa Uarabu sasa inaenda kwa Usomali. Haiwezekani, si ndio? Lakini mtu ajifakhiri kwa tabia yake mzuri, ajifakhiri kwa muamala wake mzuri baina yake na Mola wake, baina yake na waja wa Allah. Kwa sababu hapa ndo uko na khiari ya kuchagua kizuri ama kibaya. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Na hapa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza kwa upande wa mwanamume. Sheikh, pale unapochagua mke wa kuoa ndo unaanza malezi ya kizazi chako. Unapochagua mke wa kuoa unaanza malezi ya kizazi chako. Ukikosea hapo ushawaharibia watoto. Kuna mzazi mmoja amekaribia kufariki kwake, amewakusanya watoto, ambaye watoto wangu, mimi nimewafanyieni mazuri kabla mjazaliwa, na nimewafanyieni mazuri baada ya kuzaliwa, na mpaka sasa hivi mshakuwa wakubwa na watendea mazuri. Ni kweli si kweli? Watu wakisema ni kweli, lakini kwa moja hatujalikubali bado. Jambo gani? Sisi tulipokuwa wadogo umetufanyia mazuri, tumekuwa wakubwa tufanyia mazuri, lakini ni zuri lipi umetufanyia kabla hatujazaliwa? Hatujazaliwa umetufanyia uzuri gani? Asema zuri niliowafanyia kabla kuzaliwa, nimewachagulia mama mwema. Hilo ndo zuri niliowafanyia kabla mjazaliwa. Kwa hiyo malezi yetu inaanza mwanzo kabisa kutoka pale tunapowachagua wake zetu. Mwanamume wa kweli si mwenye kuoa na kuacha. Mwanamume wa kweli ni mwenye kuiweza kuimarisha ndoa yake. Sheikh, nahodha hodari hujulikana wakati gani? Wakati maji yamechafuka, si ndio? Lakini maji yamechafuka warudi ufuoni. Watu kweli nahodha? Si nahodha. Nahodha hodari ni pale maji yashachafuka, hapo ndio yatumia busara yake. Mimi nitaendaje boti lisipenduliwe na safari tufike tunapoenda? Huo ndio nahodha hodari. Lakini leo wanaume wanakuambia bwana, wanawake ni kama kiatu, utabadilisha unachotaka. Kuna mzee mmoja wa hekima alifuatwa akaambiwa, semaje kuhusu hayo maneno, ni kweli si kweli? Asema hayo maneno ni kweli kabisa. Wanawake ni kama kiatu, kwa mume aliridhia kuwa mguu wa kuvaa hicho kiatu. Na wanawake ni kama taji, kwa mume aliridhia kuwa mfalme wa kuvaa hilo taji. Kwa hiyo kila kitu pale utakapokiweka ndivyo kitakavyokuwa. Ndio mimi mara nyingi naona si vijana ambao kwamba wanaoa, nawaambieni hauwezi kulaumu kwamba uko na mwavuli haukusaidii kwa jua wala kukuzuia na mvua usitote, wakati mwavuli umeweka chini ya miguu yako. Wewe mwavuli umeweka chini ya mguu alafu sema mimi nina mwavuli mbona natota? Inawezekana? Uweke sehemu inapofaa alafu uone utatota au utabebwa na jua. Na pia wake zetu ni lazima tuwaeke wanapostahiki kuwa, ndo sisi tutapata thamani na sisi tutaonea furaha katika ndoa zetu. Kwa hiyo mimi nawanasihi wazazi, Wahurumieni vijana. Leo shekhe, vijana wengi wakioa wanasema ile mida ya mwanzo mwanzo wasema honeymoon, lakini siku hizi mbadilika, imekuwa stress moon, si honeymoon. Kwa sababu uko chumbani kule fikiria, ukitoka tu kwenda msikitini kuna fulani utaona nayo kudai. Wao umechukua madeni chungu mzima kwa sababu atakuoa, si ndio? Hakuna kitu kinamtia dhiki mtu kushinda madeni. Hata mtu akijidai kwamba hajali, lakini wallahi deni lazima litakutia dhiki kwa namna yoyote ile. Nimefurahi sana niliposoma kisa cha Muhammad ibn Sirin alayhi rahmatullah. Muhammad ibn Sirin binti yake aliposwa na mtoto wa khalifa na akakataa kumwozesha. Ameketi kufundisha halaka zake karibia wiki mbili, yomuona kijana mmoja ambaye kwamba ilikuwa akihudhuria sana halaka haji. Ameketi ameketi, baada ya wiki mbili, wiki ya tatu imekwisha, mara yule kijana amekuja amehudhuria halaka. Muhammad ibn Sirin akamuita kando, akamwambia, kijana wangu, wiki tatu sijakuona, ilikuwa kuna nini? Asema, mwalimu wangu, mke wangu alifariki, ndio maana hiyo wiki tatu nilishindwa kuhudhuria darasa. Ah, hivyo ndivyo hivyo. Akamwambia, vipi wewe unataka kuoa tena? Asema, nani atanioa mimi mwenyewe niko na riali 5 peke yake. Riali 5 peke yake, nani ataniozesha mimi? Asema, yuko atakayekuozesha, mimi nitakuozesha. Wewe utaniozesha? Ingekuwa ni vijana wetu sasa tukasema, Sheikh, usiniuzie ng'ombe kwa kwato zake. Yaani unaonyesha kwato unaponiambia huyu anona huyu. Haiwezekani mpaka kamuone kwanza, si ndio? Lakini Muhammad bin Sirin akasema, mimi nitakuozesha bwana. Akaita mashahidi, shuhudieni, nimemwozesha binti yangu kijana huyu. Basi kijana naye akarudi zake nyumbani, hata kusema basi twende kwa mke nimchukue. Mara mida jioni jioni anakuja kubishana na Muhammad Sirin, ambapo bwana, mke wako huyu hapa. Asema, nikimwangalia Sheikh, subhana malik qudus, mke mzuri sijaiona maishani mwangu. Kisha baadaye ampatie kitita cha pesa, amwambia hii nayo jipangeni katika maisha kupitia hela hizi. Leo shekhe, ni wazazi wapi ambao kwamba wanafanya hivi? Unajua tatizo ni nini? Tatizo wazazi wengi hawachukulii waume wa mabinti zao ni sawasawa na watoto wao. Hilo ndio tatizo. Leo ingekuwa sisi wazazi tuwachukulia waume wa mabinti zetu ni sawasawa na watoto wetu, basi tungeweka mambo sawa. Lakini mtu amwambia binti yake, sikia bwana, kikombe chako bado hakijatupwa bwana. Kikombe chako bado hakijatupwa, kiko pale pale. Ukiona kusumbua njoo, si hatuja kuchoka. Sasa mzazi kama huyu kweli yotengeza nyumba ama yoharibu nyumba? Ni lazima sisi tuchangie kwa namna yoyote ili